Poa poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Mwanza tunasalimianaje?
Ah, Kisukuma sijui.
Sisi umekaa.
Nimekaa ila sijui.
Umekaa. Na ile kauli mbiu yenu ile.
Ipi?
Ile ya Kisukuma ile.
Mimi sijui Kisukuma kweli.
Wewe unaendaenda tu.
Mimi naendaenda tu.
Sawa, Habibu, nimeona namna ambavyo mmejiandaa kiujumla.
Timu iko vizuri, morali iko juu, mchezo mkubwa, kila mchezaji ana morali kubwa. Mwalimu ameandaa timu vizuri na tumeona utakuwa mchezo mzuri kwetu. Na kwao pia.
Michezo yenu mitano ya ligi ya mwisho mmeshinda mechi tatu, mechi moja, lakini
Hapana, kwa takwimu hizo nadhani sio mbaya, nadhani tunaenda vizuri na natumaini katika mchezo unaokuja tutaweza kupambana kuweza kupata matokeo katika mchezo wetu huo.
Hii sio mara yako ya kwanza kukutana na timu kubwa kama Young Africans michuano ya kimataifa. Kisaikolojia huwa nini ambacho
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Yanga na wachezaji wazuri na ni timu kubwa, tutaenda kuwaheshimu, lakini mpira ni dakika 90, tutaenda kujaribu kupata matokeo na naamini tutapata matokeo katika mchezo wetu.
na mwalimu anazungumza nini sasa?
Hata mwalimu mwenyewe sio mgeni na michezo hii, ni mwalimu mkubwa, anajua nini anachokifanya. Ameandaa timu vizuri na natumaini mchezo utakuwa mzuri sana, mashabiki waje kwa wingi.
Mchezo wa mwisho mmetoa
Ndio.
mchezo,
Ushindani utakuwa mkubwa, tuna wachezaji wazuri wazoefu, Yanga pia na wachezaji wazuri wazoefu. Mchezo utakuwa mzuri, mashabiki waje tu, waje, tutaangusha, tutapata matokeo mazuri.
kuna namna pengine una wachezaji pengine unawahofia kwenye timu kwa wapinzani wako?
Wachezaji nisema wachezaji wote ni wazuri na ndio maana wako pale walipokuwepo. Kwa hiyo sisi tutaheshimu kwa upande wetu na wao pia inabidi watuheshimu kwa upande wao.
Alama tatu wamejipanga kuhakikisha kwamba wanarudi nazo.
Sisi pia tunataka alama tatu, tukikosa tunataka alama moja.
Ukitazama sasa hivi kwenye hii, kila mchezaji anakuwa na mchezaji wake role model.
Tanzania
Hapa
wapo wengi.
ndio maana nimekwambia unitajie.
Sasa nitamaliza wote kweli?
Taja idadi ambayo unataka kuitaja kwako.
Wachezaji ambao napenda Pacome, Popita, AZIZ Ki, Faisali, Aya Zaidi. Na wapo wengi sana.
Wapo wengi sana. Na unatamani pengine siku moja
Wapo wengi. Ya, natamani kwa sababu ni wachezaji wazuri.
Kuna siku ushawahi pengine
Siwezi kuongelea. Siwezi kuongelea sasa.
siku ikatokea tu labda
Ya, ikitokea inawezekana kwa sababu mimi si mfanyakazi, sichagui, yeah. Kama maslahi yatakuwa mazuri, yeah, naweza kurudi.
utakuwa uko tayari.
Mimi mfanyakazi.
Na kipi ambacho na wengi timu na wachezaji wengi,
Wapo wengi bwana, siwezi kutaja mmoja mmoja, lakini tuliishi kwa upendo, so walinipokea vizuri. Kwa ujumla timu yote ilinipokea vizuri, so kuna baadhi ya vitu ya unakuwa unakumbuka.
moment zipi pengine unacheka tu mwenyewe?
Yeah. Matani. Watu wengi wanapenda matani, wakarimu. Kwa hiyo kuna vitu kama unakumbuka.
Hivi pale kwa upande kwa pale Simba, kwa Simba
Fikiria hilo kwa sababu wachezaji wengi ni wazuri, wengi wana quality. Kwa hiyo sijai kufikiria sana kwenye upande wewe, labda uniambie rafiki yangu gani.
wewe umecheza nao?
Kapombe, Shabalala, Kibu, wote washika.